Karibu Tuzo Online.
Naam, hii ni tactical analysis ya mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wagosi wa Kaya kutoka pale mkoani Tanga Coastal Union, mchezo ambao umeisha kwa matokeo ya suluhu, yaani inamaanisha 0-0. Simba na 4-2-3-1 akicheza na viungo wakabaji wawili Sadio Kanouté na Mzamiru, huku Bwalya akicheza namba 10 nyuma ya mshambuliaji Dilunga na Kibu wakitokea pembeni. Simba wanakosa mtu wa kutuliza timu ikiwa kwenye presha ya mchezo, mchezaji anayeweza kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma na kupiga pasi kwa ufasaha. Coastal Union wamefanya kila kilicho bora kwao, kuzuia kwa usahihi, kuwafanya Simba wasio na utulivu wanapoliangalia lango lao, lakini pia kuziba mianya au njia za kupitisha mipira wakati wanashambuliwa. Abdul Sop, Rashidi Chambo na Jacob walifanikiwa kuidhibiti safu ya kiungo ya Simba kipindi cha kwanza. Pasi kwa haraka, tanua uwanja zaidi, Zimbwe na Shomari wanapanda kushambulia. Fanya movement sahihi nyuma viungo wa Simba walifanya hivyo kwa kipindi cha kwanza. Juma, Victor na James Mganda walizuia kwa usahihi, kupiga pasi kwa haraka kuelekea mbele, kumfanya Bwalya asiwe na madhara langoni mwao. Bana nafasi kwa haraka pale Simba wanaposhambulia. Kipindi cha pili Simba walibadilika sana kuingia kwa Jonas Mkude, alifanya kiungo cha Simba kuwa bora sana, lakini pia na utulivu wa hali ya juu, kupiga pasi fupi fupi kuelekea mbele na kuleta utulivu eneo la kiungo. Simba wanakosa mtu wa kufanya maamuzi ya kupiga pasi za mwisho na mwenye utulivu mkubwa, yaani mtu wa kuibeba Simba mabegani kwake, pasi za mwisho na kurahisisha kazi kwa mshambuliaji. Note, safu ya ulinzi ya Coastal Union ilikuwa bora na ngumu kupitika. Hans Masud, Musa na Shinga. Da, kiukweli Simba imepoteza ubora wao. Hiyo ni tactical analysis ya kwake Kelvin Rabson. Unaweza kumfuatilia kupitia ukurasa wa Instagram ambapo huko anatumia @kelvin_Rabson. Lakini mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani mchezaji gani kwenye mechi hii ya leo ametisha? Unaweza kutuandikia kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.